Cosmo baby, Cosmo hizi kazi. Nimeona watu wakifurahia sana kuona Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta wakiwa pamoja wakicheka. Watu wamecelebrate wanasema sasa imekuwa reality ni one term. Ati ni one term. Ai, give us a break watu wa mlima asua wa Kikuyu. One term aje? Huyu ndio huyu Ruto mnasema akue one term, alisupport Uhuru mara tatu 2002 akaanguka, sababu Raila alisupport na wa Marwa walisupport Wamarwa kijana akakuwa rais, alafu Raila akaibigwa kura yote isipokuwa 2022. Huyu Ruto, watu wa mlima asua wa Kikuyu msicelebrate at one term, wakati Uhuru Kenyatta mwenyewe huyu Ruto ndiye alimfanya akakuwa president. Bila yeye angekuwa president 2012, 2017. Huyu Ruto. Saa hii mnaona sababu ni kabila ingine anasikilia kiti, mnafurahi akuwe one term. Mbona wakati Kibaki alikuwa hamkusema one term? Na Kibaki aliibia Raila kura mchana 1.8 million votes. Mbona hamkusema Uhuru one term? Mumeona Arabu Ruto sababu yeye ni Mkalenjin, vile Gachagua anasema nyinyi Wakale, vile Gachagua anachukia Wakale. Sababu yeye ni Wakale ama kabila ingine hamtaki aholi hiyo kiti kubwa. Eh? Mbona hamkusema Uhuru Kenyatta one term? Kibaki one term. Sasa hii mumefika kwa huyu, hiyo kabila ya unyoko nyoko hatutaki hiyo maneno. Sasa mnasema ni one term, mnafurahia. Sasa hii photo tumeona vile iko. Hii itaenda 44 against 1, I'm telling you. 44 against 1, mnaelewa vile inasema. Itakuwa ni hivyo. Afadhali Ruto. Wajaluo Waluhya, mumesapoti Raila mara mingi. Wamemuibia. Ruto mwenyewe. Ruto mwenyewe amesapoti Wakikuyu, mini Raila mwenyewe amesapoti Wakikuyu. Wamemuibia kura 2007, 2012, 2017. Baada ya kabila zingine zote kutoka Coast kusapoti Raila. Saa hii ungana msapoti Ruto, mulipishe hiyo. Hiyo wizi ya ujinga. Ati sasa mnafurahia mnasema one term, one term is a reality. Ai! Kwani huyu sio mtu? Na huyu ndiye amewapea. Huyu ndiye amefanya huyu ala kurudisha Uhuru Kenyatta. Yaani kupigia kura Matiang'i ni kama kurudisha River Yala, ni kama kurudisha Uhuru Kenyatta kwa uongozi. Ataongoza. Kupigia Kalonzo kura ni kama kurudisha Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wakati waliiba pesa Eurobond, pesa mingi. Umaskini ndio maana nchi haina pesa. NYS ili maneno ya kompyuta, computer errors, alafu tukakuwa maneno ya watoto ya computer laptops. SGR wizi mingi imefanyika wakati wa Uhuru Kenyatta. Alafu mnaturudisha nyuma. Watu waliuawa mbaya sana River Yala. Yaani watu wamefurahia sana ati sasa wamesalimiana, mandugu wamesalimiana. Ma-Gen Z vile nimeona wameregister. Hata kwetu Kisii kila pahali. Ma-Gen Z wa Rift Valley wa Masai, wa Kipsigis wote watapigia Ruto kura. Ma-Gen Z wote wa Nyanza hata Western hawatapigia mtu ingine, watapigia Ruto kura. Ma-Gen Z ya Coast, North Eastern. Sio ati ma-Gen Z wa register ni wale wa mlima ndio wako na kura, hapana. Hii ma-Gen Z tunapiga kura kulingana na ukabila sasa. Sababu mumetuongoza siku mingi. Wacha Ruto amalize apeane kabila ingine. Ala, hiyo ndio kusema ukweli. Kindiki hata kama ametoka hiyo area, Kindiki ni mtu tofauti sana Mtharaka-Nithi. Ala, ala. Cosmo baby, Cosmo easy kazi. Sasa tunasema 44 against 1. Tumeona hiyo kabila Gachagua ametoa, kumbe ilikuwa imeanzia na huyu huyu. Na huyu as a president au kwa anaongea Kiswahili kila mara ni Kikuyu. Huyu Uhuru Kenyatta Kikuyu, tukashindwa sasa. Hii Kenya si ni ya watu wengi. Huyu ndio mkabila. Mkabila ako hapa chini chini. Yeye ndiye anamaliza Ruto na tunakuonea itini we. Tunakuonea itini we. Jameson kinywa wa mashati. We Jameson kinywa wa mashati. Wewe Jameson kinywa wa mashati. Eh? Mwizi hatari ambao wamelalia waliiba mashamba half of Kenya. Sasa hii ndio maana shida iko ya mashamba. Ala ala, usitupeleke huko. Thank you. Haya Cosmo Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime. Thank you.